Miaka 40, lakini bado ni tegemezi kwa mataifa mengine, kwa sababu hawataki kujiamini, hawataki kukubali kuwa suluhisho la changamoto zao ni wao wenyewe. Hawataki kulikubali hilo. Mwafrika anaona ili aelimike au aonekane ameelimika ni kuiga mila na utamaduni wa watu wengine. Ndio tatizo linalowafanya Waafrika kuwa hapa walipo leo. Na ukibishana nao kwa sababu ya mamlaka yao, wanaweza wakakuangamiza au wakakukwamisha kwa sababu unapingana na mtazamo wao. Na ni virus wa akili tu wamepandikizwa na wanaishi katika mtindo huo. Kama tunavyopambana kuondoa virus wanaoharibu afya, vile vile tunapambana kuondoa virus wanaoharibu mtazamo wa baadhi ya viongozi wengi katika bara la Afrika. Kwa hiyo anayefuatilia ajifunza, lakini tunakataa kwa sababu ni gharama kubwa, na kupa kuchangia ni sawasawa na robo ya kile ambacho sisi tunatengeneza. Kwa hiyo ili kuondokana na hilo, tumeona ni vyema ukitaka njoo tuzungumze, tukupangie. Kwa mfano kuanzia kesho Jumanne hadi Jumapili tayari watu wako tayari kutumia. Kwa hiyo kuanzia Jumapili tutachukua oda nyingine, kwa maana tutakukaribisha, nafasi ipo, tutakupa nafasi ipo, tutakwambia subiri, kwa sababu watu 90 si wadogo na si wengi, lakini watatupa picha. Baada ya hapo utaratibu wetu utaendelea. Kwa hiyo anayetaka ni vizuri akanitafuta, kama nafasi ipo tutampa, kwa sababu dhamira ni kumfanya awe huru na aondokane na vikwazo, aondokane na changamoto katika safari ya maisha yake. Kuna baadhi ya watu wanaamini walivyo wako sawa, lakini kuna baadhi ya watu wanaamini lazima wawe na ushirikiano, kwa maana ya mke au mume au rafiki, hawezi kukaa peke yake. Lakini kikwazo kikubwa, je, uko tayari kupima afya mbele ya mwenza wako ili ajue afya yako ikoje? Hii ndio changamoto tunakabiliana nayo au tunataka tuiondoe kwa kiwango kikubwa, ili mtu awe huru, ili aweze kuchukua hatua madhubuti. Ndio maana tukasema kama unadhani ni akili ndogo au ni kitu rahisi, tutakupa kiwango fulani kama utaweza kutumia vitu ambavyo vipo ndani ya taifa letu kuliko kitu chochote chenye chemical, ili kumfanya mtu mmoja aweze kuondokana na mstari mmoja kwa muda wa siku moja au siku mbili. Kama huliwezi hilo, ni bora ukawa mtulivu na ukajifunza. Hatuwezi kuwashangaa kwa sababu unapoleta mapinduzi unaondoa kilichopo. Yule alichokuwa nacho hatokufurahia, ataendelea kupiga vita, ataendelea kukupinga kwa sababu anakutizama kwa macho mawili. Jicho la kwanza anaona unaua mfumo wake au mfumo uliomwajiri au mfumo unaomnufaisha, unaleta mfumo ambao yeye hatonufaika, kwa lazima atakushambulia. Hilo ni jicho la kwanza. Lakini jicho la pili ni la wale watu ambao wana malengo yao kwa muda wa miaka 100, muda mrefu, watu wawe katika kiwango gani ili waweze kuwadhibiti. Wana mambo mengi sana ambayo si ningependa kuyazungumza. Ninachokizungumza mimi ni kuwa